Ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Lucas Anton, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili, nasomea shahada ya utalii na utamaduni. Siku ya leo tumeamua kuwaletea kipindi ambacho kitawezesha kufahamu maeneo ambayo ni ya kitamaduni au ni ya urithi wetu katika jiji la Dodoma, kwa sababu Dodoma ni moja kati ya majiji ambayo yamebarikiwa kuwa na sehemu nyingi za urithi. Tunaanza kuwaletea ni makaburi ya Miyuji. Makaburi ya Miyuji ni makaburi ambayo yanapatikana katika maeneo ya Miyuji, kilomita 6 kutoka jiji la Dodoma kaskazini, na inachukua takriban dakika 15 mpaka 20 kwa usafiri wa gari. Makaburi ya Miyuji ni makaburi ya wahanga wa treni ambayo ilitokea katikati ya Msagali na Igandu katika wilaya ya Mpwapwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2002. Makaburi haya ni muhimu sana, na moja kati ya vitu kwamba tuyatunze ni kwa sababu inasadikika kuwa ni moja kati ya ajali ambazo zilishawahi kuwa mbaya kurekodiwa katika bara la Afrika. Takriban watu 288 wanaaminika pia kwamba walipoteza maisha yao. Sasa kwa nini ni sehemu ya urithi? Hii makaburi haya ya wahanga wa treni ni sehemu ya urithi kwa sababu makabila mbalimbali kutoka Tanzania ndo watu ambao walikuwepo katika ile ajali na hivyo walipoteza maisha yao, na pia inapasa tuweze kuyatunza kama sehemu ya urithi kwa sababu ni sehemu ya kufanya kumbukumbu ya ndugu zetu ambao walipoteza maisha yao. Hivyo basi, serikali, washikadau mbalimbali pamoja na watu mbalimbali kutoka katika jiji la Dodoma na kutoka katika maeneo mengine Tanzania wanapaswa kuyaheshimu na kuweza kuyatunza kama ishara au kumbukumbu ya ndugu zetu ambao walishawahi kupoteza maisha katika mwaka huu wa 2002.
Kwa jina naitwa Monica Lucas, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo mwaka wa pili, nasoma shahada ya utalii na utamaduni. Karibuni katika kivutio kingine cha urithi ambacho kinapatikana katika jiji letu la Dodoma. Kisima hichi kinaitwa kisima cha Idodomya. Kisima hiki kinapatikana Kikuyu Kaskazini, kilomita 2 kutoka kituo cha daladala Jamatini. Kisima hiki kina historia ya asili ya jina la Dodoma. Neno Dodoma limetokana na neno la Kigogo ambalo ni Idodomya. Neno hili kwa lugha ya Kiswahili linafahamika linamaanisha kuzama. Vile vile kisima hiki kina tukio la kuzama kwa tembo. Hivyo basi tukio hili likapelekea eneo hili kufahamika kama Idodomya kabla ya ujio wa Wajerumani. Lakini baada ya Wajerumani kufika katika eneo hili wakashindwa kutamka neno Idodomya na badala yake wakatamka Dodoma. Kwa hiyo kisima hiki ni cha muhimu kwa sababu ni urithi wetu, hatuna budi kukitunza kwa sababu kinaelezea asili ya jina la Dodoma. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, upo nami kwa majina anajulikana kama Ponsian Ivan, ni mwanafunzi wa chuo cha Dodoma UDOM, na nachukua shahada ya utalii na urithi wa kiutamaduni. Leo hii tupo katika eneo hili la Ipagala au kijiji cha Ipagala ambapo unapatikana mlima wetu unaojulikana kama Mlima C, eneo la kitamaduni au eneo linalostahili kutunzwa kama sehemu ya urithi wa kitamaduni kwa sababu ya sifa zake kuu ambazo limechukua. Katika mlima huu ambao unaonekana kwa nyuma yangu ndipo wazee wetu wa zamani walipopata kufanyia matambiko yao, matambiko yaliyofanyika kwa lengo la kuomba mvua, lakini pia katika vipindi mbalimbali vya shida kama vile magonjwa na ukame. Wazee wetu walifanya matambiko kwa kukusanyana kutoka maeneo tofauti tofauti ya eneo hili kama vijiji vya Makuru na Mkuhungu na maeneo mengine tofauti tofauti, ambapo walichangia mifugo mbalimbali, lakini mifugo iliyochangiwa ni ng'ombe weusi pamoja na kondoo weusi ambao walichinjwa na kisha damu ilitolewa na kukusanywa katika vifaa maalum na kuwekwa katika makaburi ya waasisi wa tamaduni katika eneo hili, ambao makaburi hayo yanapatikana kando kidogo ya jengo la mheshimiwa. Na matambiko haya ni ya msingi sana kama sehemu ya dini zetu za Kiafrika, dini zetu ambazo zilianzishwa na wazee wetu na ziliwaongoza katika kupambana na magumu mbalimbali na kuyashinda. Tumelichagua eneo hili kuwa sehemu ya kiurithi au sehemu ya urithi wa kitamaduni kwa sababu ni mojawapo ya sehemu ya kukumbuka dini zetu za asili na kuzienzi. Tunahitaji kuzienzi dini zetu pamoja na kwamba tumeletewa dini tofauti tofauti za Kikristo na za Kiislamu, lakini bado tuna sehemu ya kuenzi dini zetu Zenye thamani kubwa, kwa maana ziliwawezesha babu zetu kupitia katika vipindi mbalimbali na hata kutuzaa sisi mpaka tumefika leo, kwa sababu walianzia huko. Hivyo na washauri watu mbalimbali, serikali pamoja na watu binafsi kulitambua eneo hili na kutambua umuhimu wake na kulitunza, lakini pia kuwapa heshima na thamani wazee wetu wanaopatikana katika eneo hili na kuwapa ushirikiano ili waweze kuendelea kulitumia eneo hili kwa ibada zao za asili, lakini pia kuliombea taifa letu baraka na mafanikio. Asante kwa ushirikiano wenu. Karibu sana, tuyatunze mazingira yetu ya kiutamaduni kwa faida yetu ya baadaye.
Mimi naitwa Lazaro Masuma Chihoma, ni mzaliwa wa eneo hili la Bwibwi na ni chifu wa eneo hili kwa siku zote za nyuma. Lakini baada ya kuwa nawakilisha wilaya nne, machifu wale tunaungana hapa, ndio nimekuwa chifu wa mkoa. Kwa nini tunakuja katika eneo hili la Bwibwi? Eneo la Bwibwi, kwanza cha kwanza kuna mababu zetu au ndugu zetu watu 29 ambao walifia katika kisima hichi miaka ya nyuma sana, 800, tuseme 894. Watu hawa walitoka kuoa wakawa wamezama katika kisima hichi cha Bwibwi. Baada ya kukaa, ilianza kutokea miujiza ya watu wanapiga ngoma katika kisima hichi, na mpaka leo hii kama kisima hichi kinachokonolewa kituondoe mchanga tukatoboe huko kilichofika, ile hali inarudi ya miujiza ya ngoma. Baada ya hapo kulianza kutokea nyoka, ni wengi tu, hata hivi sasa nafikiri kuna kipindi wanakuwa wanapatikana katika kisima hichi. Kikubwa sana kinachowaleta wananchi wa mkoa wa Dodoma kutambika hapa, kwa sababu sisi wakishakuwa ndugu zenu maarufu waliingia katika kisima hichi wakafia humu. Kwa hiyo wakishakaa vizazi vinavyokuja huko nyuma ni lazima wanapaabudu hapa. Ni sawasawa kama wenzetu huko Ulaya, watu waliokufa wanawakumbuka ni wawakilishi, yaani yale wanayoyaomba ni lazima wawatamke watu wa kuwakilisha kwa Mungu, kwa sababu imani ya kwamba waliolala waliokufa wako kwa Mungu. Sasa kupitia hilo lazima uongee, unapoomba Mungu lazima upitie kwa wao ili waweze kuwakilisha kilio chako. Kwa hiyo katika kisima hichi cha maajabu, maajabu yenyewe yalikuja baada ya hao watu kufia ndani ya hichi kisima. Kulianza kupatikana nyoka kama anavyokuambia, ngoma zinapigwa na nyoka walikuwa wanatanda katika kisima hichi, yani wanaziba kabisa, huo mdomo huwezi kuonekana. Nafikiri tukizingatia masharti na tufukue tufike huko mwisho ambako wenzetu walikuwa nafika, hiyo hali inaweza ikarudi tena. Kwa hiyo itakuwa ni kivutio kikubwa sana kwa wenzetu wanaokuja kuangalia, na sisi mkoa wa Dodoma wakajua kwamba kumbe kuna vitu vya namna hii, kuna maajabu ya namna hii. Ndio maana tunakifuatilia sana hichi kisima. Tumekuwa tunagomba sana kuhusu hichi kisima. Tunakusanyika hapa kila mwaka ikifika tarehe 15 mwezi wa 6, ni lazima wananchi watoke sehemu mbalimbali. Kwa mfano juzi tarehe 15 tumekutana na machifu 9, mimi nikiwa wa 10. Wamekuja wilaya ya Manyoni, wamekuja machifu wilaya ya Chamwino, wamekuja machifu Mpwapwa, amekuja chifu mmoja ambaye ukoo wa Kamwaya ambayo ni mwandishi wa kujitegemea. Alifika hapa naye ameunga mkono kwamba ni tuseme machifu wote ambao wamefika katika wilaya hizi zote Chamwino na Manyoni na wilaya ya Bahi, hao machifu wamependekeza kwamba eneo hili ndiliweke kuwa makumbusho ya kimila pamoja na tamaduni zetu, ngoma za utamaduni ziwe zinachezwa hapa kwa kipindi kama hicho sisi tuliyekitengea tarehe 15 mwezi wa 6. Nafikiri wenzetu hao wametuunga mkono na wamependekeza paendelee kuwa na tulishakuja na watu wa mambo ya kale hapa, wameshakikagua hichi kisima na wakapendekeza kihifadhiwe, na wao wakawa wako tayari kuja kujenga fence. Sema ni ubabaishaji tu wa hichi kitengo cha CDA ambacho kilikuwemo, hawakutaka kuelewa. Historia za Dodoma ni nyingi sana zimefutwa kwa ajili ya wao.
Na sielewi kwa nini hawakuzingatia. Tunaweza tukasema hiyo pia walitumia makosa, kwa sababu Dodoma ilikuwa na watu kuanzia mwaka 1850, wananchi walikuwemo humu. Kwa hiyo kuna historia tu nyingi. Tatizo sasa kuja watu hawafuatilii. Ni sana vijana kwa kutufuatilia kutokana na hichi kisima, na naiomba serikali mahali kama hapa wajaribu hawa walioko katika mamlaka za ardhi, eneo hili litengwe. Ni eneo ambalo limetubeba wananchi wa mkoa wa Dodoma. Nawapenda kuwashukuru sana vijana kwa ufuatiliaji. Nyinyi mnaonana na wenzetu huko serikalini, tufikishie huo ujumbe ili waweze kukitenga hichi kisima, shughuli za hapa ziendelee, kwani ni nzuri, zitaleta ajira katika vijana wetu. Nasema asanteni sana, karibuni.
Huu ni ukumbi wa Chimwaga, ukumbi mkubwa sana hapa jijini Dodoma, lakini pia kwenye taifa kwa ujumla. Ni ukumbi wenye thamani kubwa na historia ndefu sana. Ukumbi huu ulijengwa mnamo mwaka 1990 na ulipewa jina la kiongozi maarufu aliyekuwa akijulikana kama Chimwaga. Kiongozi huyu alikuja na msafara wake au wafuasi wake kutokea Iringa na wakaja kuishi katika maeneo yanayozunguka hili jengo. Kipindi hicho kabla chuo hakijajengwa au hakijakuwepo na jengo hili lilikuwa lijajengwa. Lakini mnamo mwaka huo 1990 huyu kiongozi alifariki, na baada ya kufariki waliamua kumtunuku jina au kulitunuku hilo jengo jina la huyo kiongozi Chimwaga kwa sehemu kama sehemu ya kumuenzi na kumuheshimu au kuheshimu kazi kubwa aliyoifanya kwenye jamii hii ya Ugogo. Jengo hili mnamo mwaka 2007 lilikabidhiwa kwenye mikono ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na ndilo jengo la kwanza lililotumiwa na chuo kama sehemu ya darasa, ambao viti unavyoviona nyuma yangu ndivyo vilivyotumiwa na wanafunzi kujifunza, lakini pia vipo vyumba ambavyo vilitumika kama ofisi ya walimu. Na mnamo mwaka 2008 kuendelea walizidi kupanua na kuongezea majengo, na hivyo jengo hili likabaki kutumika kwa baadhi tu ya vipindi vya wanafunzi, na sasa lipo mikononi mwa chuo mpaka muda huu na linaendelea kutunzwa. Lakini ni wito wetu kuwahimiza watu wote, jamii yote ya Dodoma, lakini pia na taifa kwa ujumla kulitunza hili jengo, hususan serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 na awamu zitakazofuata walitilie mkazo jengo hili kulitunza ili liweze kuendelea kuwepo kwa faida ya kizazi hiki kilichopo na kizazi kijacho, si tu kwa sababu ya ubora wake uliopo sasa hivi, bali kulitunza liendelee kuonekana hivi hivi lilivyo, ili tuendelee kupata heshima kubwa, lakini pia kuwaenzi waasisi wake waliolianzisha hili jengo waendelee kujivunia uwepo wa hili jengo na vizazi vijavyo vikapate kujua ni kwa nini hili jengo lipo na lina heshima gani kwa jamii yetu kwa ujumla. Huu ni wito wangu, ni wasihi tupende vitu vyetu vya kitamaduni na urithi wetu wa kitamaduni tutunze kwa faida yetu na faida ya vizazi vyetu. Asanteni.